Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Hapa nilipo ni maeneo ya ni mitaa ya Machinjioni. Nimekuja kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hiki kinachoendelea kuhusiana na Simba kufuzu kuingia fainali. Tunafahamu kabisa Simba imefuzu kuingia fainali na inaenda kucheza na RS Berkane. Unaiona wapi nafasi ya Simba sasa?
Mi nafasi ya Simba naona ni kubwa sana. Maana tulianza tunaibeza sana Simba. Lakini sasa hivi Simba alikofikia ni pazuri sana. Mimi naona hapa ni unyama mwingi.
Okay. Tunaona nafasi ya Simba kuchukua ubingwa imekuwa kubwa sana kulinganisha na Yanga kipindi kile ilivyokuwa imeingia fainali. Ni nini kinawafanya nyewe wadau wa soka muhisi kama Simba watatuletea ubingwa?
Mojawapo ni kwamba Simba kwanza tulipata kocha mzuri. Kocha anaitrain sana Simba. Na mashabiki tunaongeza nguvu. Ukiona yani vijana wote wanachangamkia fursa ya kwamba mtu akiingia ulingo anaonyesha kwamba kweli anaipambania Simba. Na navyoona kabisa mtazamo wangu Simba atakuja kubeba hili kombe.
Ndio unavyoona wewe.
Navyoona kabisa kwa mtazamo wangu.
Okay. Tunafahamu kabisa tuna rais wetu wa vilabu ambaye ni Engineer Hersi. Lakini mpaka sasa hivi hajatoa tamko lolote la kuwapongeza wana Simba wala hajatoa kitu chochote. Mnahisi ni kwa nini hajatoa hicho kitu, au anasubiria watuletee kombe au
Sawa, yani injinia kwanza. Injinia yeye huyo ni rais wa vilabu. Atakuwa na la kwake moyoni kwa sababu alitakiwa atusupport tangia tulipofika fainali. Na tunavyoenda kucheza fainali yenyewe, tunavyoenda kucheza nyumbani na ugenini, alitakiwa aweke hamasa. Kwa sasa hajaonyesha ushirikiano na sisi. Ni lake jambo tuliko moyoni.
Kweli?
Kweli.
Sio kwamba anasubiria mtuletee kombe.
Yeye kwake anaona yani anaumia.
Ana ushabiki.
Ni ushabiki tu.
Kwa hiyo ni ushabiki, sio kwamba aoni.
Kuona anaona kabisa, anaona. Sema yeye ushabiki tu ndio unaofanya akatae kutusapoti. Alafu sitoshe yeye cheo alichonacho ni rais wa vilabu.
Okay.
Kumbuka alitakiwa atoe support kubwa sana kwetu sisi Simba. Lakini ndio hivyo, ushabiki unaofanya atusupport.
Lakini turudi nyuma kwa Fadlu Davids alituambia kwamba sasa hivi sio muda wa kushangilia, ni muda wa kujiandaa. Wewe hii kauli kwako unaichukuliaje? Kwamba na yeye bado awaamini wana Simba anaowafundisha au bado anaona muda wa kushangilia kabisa ni muda ule mtaotuletea kombe?
Muda wa kushangilia ni muda ambao tukienda Morocco tukapata hata ushindi wa 1-0 tunajua kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio kauli yetu, ndio kauli mbiu. Ubaya ubora, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa hiyo Mama Samia ametoa milioni 30 ya kombe. Kwa maana hiyo tunasubiria kitu kikubwa kutoka kwenu.
Hiyo ni motisha kwa mama wetu. Mama wetu ametoa motisha kubwa sana milioni 30 kwa tukishapata kombe. Hiyo tunazidi ametoa support, anazidi kutupa hamasa.
Anazidi kuwapa hamasa.
Na sisi tunazidi kuhamasika kama wana Simba.
Asante sana. Neno moja kwa wana Simba.
Yaani wana Simba unavyotuona hapa. Mtu anakufa kwa Mkapa. Kombe wamelileta wenyewe, wataliacha wenyewe.
Lakini Fadlu Davids bado anasema anaandaa timu. Yeye bado yani bado anaiandaa.
Timu bado tunaiandaa. Uliona Mbeya pale wanafunga mlango Simba isiingie uwanjani. Wakakimbilia Zanzibar. Watakuja watacheza, kama hawatacheza na wenyewe wamo humo humo. Mwendo mdundo Simba ubaya ubwela.
Kwa hiyo sisi tutegemee nini kwenye hiyo finali yetu?
Kwenye finali hii mimi nakwambia ukweli. Tunaenda huko Morocco, tutacheza mechi yetu ya kwanza. Tukirudi huku. Sasa tukirudi, yani wakati tuko safari tunakuja huku. Da. Sasa ndio tutakuwa tunashangilia. Ubaya ubora ndio utaonekana vizuri. Lakini hapa sasa tumetulia, hatuna maneno mengi kama vile tuongelea. Unajua walitutukana sana. Mwaka robo, mwaka robo. Msimu huu unaona tumeenda tu. Na tulikuwa tunatengeneza timu. Alafu unajua Yanga wao alikuja na nini Nabi akatengeneza timu msimu wa kwanza hamna kitu. Msimu wa pili hamna kitu. Lakini huyu amekuja Fadlu msimu mmoja tu finali. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana Simba kuipeleka mbele, na sisi washabiki tunaongeza hamasa ili wana Simba wafanye vizuri ili tuende mbele.
Una cha kuongea hapo?
Kidogo nyongeza hivi. Umeelewa? Mimi shida yangu ni moja, umeelewa? Shike. Mimi shida yangu ni moja. Napenda sana mdogo wangu Kibu Dennis, Kibu D na Kamara, umeelewa? Umeelewa watu hao?
Wawili.
Wawili. Kibu Dennis wa maskani yetu.
Unawapenda wawili.
Umeelewa? Unajua Kamara? Chama langu, umeelewa?
Au sio?
Kibu D wa maskani yetu, umeelewa?
Kwa hiyo tutegemee magoli mangapi huko huko?
Mimi Ni kule. Matatu tu.
Matatu. Sio matano.
Tatu, yani
Ya hii, yani matatu zero.
Umechora nini hapa?
Ah, hii tattoo na kuzidi umri. Hii.
Ni hali Kweli?
Inakuzidi sana. Yaani sikwazi. Unaona hii hapa? Inakuzidi sana.
Kwa hiyo naipenda Simba kutoka moyoni.
Yaani kutoka moyoni.